KADUSKO, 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 Kadus.
Naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka furahi na dhambi zangu zimetoka. Bestie, I hope your place nimeanika skirt hazitaibiwa.
Kwani umeanika wapi?
Kwa ile hanging line iko karibu na ile mti.
Ah, hapo haziwezi, hapo ndo maform fours huanika uniforms zao.
So tutafikiria ni uniform za form 4.
Eh, na ndo maana nimekwambia uanike hapo.
Hey, bestie, na hapo umefikiria.
Thanks for the compliment. Anyways, nimeanza kufua blouses na skirts. Now it's your turn kufua sweaters na socks.
Surely bestie, si ufue tu zote once alafu nianike.
Aya, hebu kujuka hapa chini ufue sweaters na socks.
Please, please, please.
No. No. No.
Aki bestie.
Aki besti unakuanga mvivu wa kufua nguo. Nashangaa vile utakuwa unakaanisha na bwana wako.
Ai, bestie, me I don't think I'll ever get married.
Mbona?
Imagine, KADUSKO alini heartbreaking. So I made a decision that I'll never fall in love again.
Besti, you want to say you and KADUSKO are no longer dating?
Imagine tuliachana. But before we reopened the school, alitry kuni ask for forgiveness, mi nikakata kumforgive.
Na kwani alikufanyia nini?
It's a long story.
Okay. Away with the long story. What did you do to him after aliku heartbreak?
Nothing.
What do you mean nothing?
Ai, bestie, was I supposed to do anything?
Si ndio, you're supposed to teach him a lesson ndo next time asijaribu ku heartbreak ama ku heartbreak dem mwingine.
But bestie, I just needed peace of mind.
Huyu msee hawezi ku heartbreak alafu tumwache ende tu hivyo. Lazima you teach him a lesson.
But kiaje na kwa shule yao?
Umeniambia alijaribu kukuomba msamaha then ukakataa. I think I know what you're going to do so that you can teach him a lesson.
What?
Let us set a trap for him so that he can get into trouble ndo akuwe punished. And whoever is going to punish him is going to do the revenge for you, but indirectly.
But bestie, how are we supposed to set that trap?
Joginda. Joginda. Ah, yaani Joginda uko hapa hivi na nimekutafuta kwa shule mzima.
Kwani unatakaje?
Nilikuwa nataka tusneak shule tukimbie Kanungo Girls alafu tukam.
Ati?
Ah, Joginda kwani unasikia na mapua pia wewe? Nimekwambia nataka tusneak shule tukimbie Kanungo Girls dakika 5 alafu turudi juu sasa ni masaa ya PE.
KADUSKO wewe una kichwa mzuri bro.
Ah, Joginda niko sober, niko sober.
Na.
Unashikale kadem fulani kangu kale ka Kanungo Girls. Mwenye nilikwambia tuli break up. Usikie text on Saturday akaniambia kama nataka turudiane, ni sneak shule leo, niende kwa shule yao tukapatane na yeye. And that will be a sign that shows that bado nampenda and I can do anything for her.
Ai, KADUSKO niyo ikiwa riski.
Ai, riski mbona Joginda? Mbona ikuwe riski?
Cheki, ukisneak shule alafu ndo upatikane kwa shule ya wasichana, uone ukijiingiza kwa shida kubwa bro.
Ai, Joginda, kumbe sasa ni akina nani Joginda? Si ni walo asi hatuwezi patikana.
Hey.
Hatuwezi patikana.
Wacha kusema sisi, sema wewe.
Mimi. Kwani Joginda unipeleki?
Ai, mi siwezi sneak shule ende shule ya wasichana. Ai,
Joginda acha hizo ndugu, acha hizo Joginda alai.
hiyo haiwezi bana.
Jogi.
Ai, hapana, hapana bro.
Jogi. Jogi acha hizo.
Hakuna. Hiyo haiwezi.
Joginda, acha utiaji.
Mi better unite mtiaji lakini usivunje sheria za shule. That's against the school rules.
Oh, that's against the school rules, ndio Joginda? Oh, sasa ndio umejua mambo ya school rules, hadi unaniongelesha kizungu. Na jana usiku Tukivunja box ya Omondi ndio tuibe samaki zake tukule. Haukuwa mambo ya school rules, si ndio?
KADUSKO ilikuwa kesi tofauti. Ah, hii ni kesi tofauti.
Eh, kesi tofauti.
Eh.
Ni kesi tofauti Joginda, si ndio?
Si ndio?
Haina noma. Haina noma Jogi, lakini wewe usioniambie nikusaidie kufanya kitu. Usioniambie nikusaidie kufanya kitu na nisiwe kuona table 13. Sawa? Utoke table 13.
KADUSKO usiende, utajiingiza kwa shida.
Cheki ninyamazia, wewe ni mtiaji, wewe ni mtiri. Fala wewe, mblena.
KADUSKO.
Usiniambie Jogi, nasikia usiniite.
KADUSKO walai usiende. Bro, usiende KADUSKO walai.
Usiniite.
KADUSKO. Bro, usiende.
Nini? Usiniambie I'm doing this for love and nobody can stop me. This is a love affair.
Love. Huyu kijana siku moja mapenzi itamletea shida. Instead ya concentrate na masomo, kazi yake ni kukimbizana na wasichana wenye hawezi msaidia kwa hii maisha. Wewe kitakuramba siku moja. Okay. Acha mimi nisomee watoto wangu.
So bestie, ndo nilikuwa nakwambia itabidi tumeform discussion group ndio ikifika kama ni exam siku.
Sweetheart. Hey, my darling, my sweetheart, my tilapia. Photo. Hey! My omena bila kichwa.
Yesu!
My maji ya vyombo. My bajia. Kibajia kyangu kikubwa kenye napenda. Akibeb na kuambia nilikuwa nimekumiss. Omena bila kichwa. Kama ni give me a hug. Ai, sio nakwambia nilikuwa nimekumiss. Ai. Rispa. Omena bila kichwa. Babe. Rispa. Wait.
Bestie, how am I supposed to convince KADUSKO I sneak out of school alafu ni muignore?
Ukimwona unafaa kumuignore because it's a trap we are setting for him. Let me explain juu unaona ni kaa haunielewi. Our school is full of CCTV cameras from Robisearch Limited. Na chenye hizi kamera huwa zina record, principal huwa anaona akiwa kwa ofisi yake. So, you're going to talk to KADUSKO and tell him to sneak from their school and come to our school, and then you make sure place mtasimama kuna CCTV camera ina record.
Now I understand the reason as to why unaniambia nikiona KADUSKO ni muignore.
Hebu ni explain nione kama we're on the same page.
Well, unataka ni muignore ndo principal akiangalia kwa CCTV cameras aone ni kama tujuani na KADUSKO.
Exactly.
But bestie, what if ni try kuignore KADUSKO alafu ajaribu kunifuata ndo get attention yangu?
Kukufuata nayo lazima atakufuata ndo ajaribu kukuongelesha. But what we are going to do, tukishamlenga tutatembea haraka alafu to make sure place anatusimamisha kuna CCTV camera itamrekod uso vizuri. So,
Nimeget point yako. Deal? Deal.
deal.
Unakwanga mjanja wewe.
Hakuna mwingine kama mimi obviously.
Bestie, bestie.
Rispa. Ai, cheka wewe Rispa, wewe Rispa kuja hapa. Rispa. Yaani Rispa nini mbaya haki Rispa kusema ukweli? Eh? Yaani Rispa kusema ukweli ulinitext ukaniambia nikuje kwa hii shule yenu. Alafu sasa unaniona unatoroka. Mbona unanitoroka kusema ukweli baby girl, kiomena kyangu kikubwa kenye napenda?
We, mimi sikwambii kuja kwa shule yetu.
Ati?
Mimi sikwambii kuja kwa shule yetu. Bestie, hebu tuende class.
Wewe kuja hapa Rispa, mbona nibeba ufala hivyo? Mbona nibeba ufala? Wacha kunibeba ufala. Wewe ndio ulinitext ukaniambia nikuje kwa shule yenu, alafu sasa unaniambia tu kunitext ukaniambia nikuje kwa shule yenu. Na ndio ulinitext.
Wewe niachilie, mimi
Mbona nibeba hivyo?
Achana na best yangu.
sikujui.
Haya. Ona aka brown skin.
Mbona ingilia vitatu wawili? Acha nikwambie msichana, nakwambia nitakupiga ukuwe mweusi. Unavyo msichana anakaa? Alikuwa mweupe kama wewe. Mimi ndio nilimpiga akabenya na kasa hii. Sitaki ufalo kwa unasikia? Bata wewe. Nakuja hapa.
Ah, wewe niachilie, mimi sikujui.
Ati unanijua? Unanijua Rispa?
Ah,
Ai. Naona Rispa. Yomena.
One of your students sneaked into my school yesterday, akaanza kusumbua wasichana wangu.
Are you sure?
Yes. He was captured by a CCTV camera that was installed by Robisearch Limited to enhance security.
And would you happen to have the CCTV camera footage of that incident?
Yes, I transferred it into my phone. Unajua vijana wako wanajifanya wajanja sana, eh? Hawajui tushapata solution yao. Umekuwa akisumbua sana. Yeah.
Hii ni CCTV camera footage?
Yeah.
It has very good picture quality. Umesema iliinstalliwa na kampuni gani tena?
Inaitwa Robisearch Limited.
Hey. Hizi ni lazima nitaweka kwa shule yangu.
Ah, that's good, eh? At least itakusaidia ku enhance security na pia itakusaidia kumonitor disciplinary act kama ya jana. Unajua if it weren't for those CCTV cameras, singejua kuna mtoto amesneak ndani ya shule yangu.
Hizi ni lazima nitaziweka.
It's for your benefit, eh? Well, at your own free time you can visit www.robisearch.com. At least pale utapata more details about the cameras na other services that they offer.
I will definitely visit the website.
It's okay. So, have you identified the culprit?
Huyu kijana namjua. Yeah, he's my student and actually he's one of the most notorious students I have here. Anaitwa KADUSKO.
Notorious? Aya. Nipeleke klasi yao nikamsalimie, eh? Itakuwa funzo kwake na kwa wanafunzi wengine wenye wana tabia kusneak na kuingia shule za wasichana.
Hata haina haja ya uende umsalimie. Huyu niachie.
Wale wasee naambia this time tukienda funky, lazima nao tuchachishe.
Wewe na unasema nini na una mistari hadi ya kusuka mrembo?
By the way, nyoke mbona unakuanga umeogopa warembo hivyo kusema ukweli? Na walitoka ndani yako, walitoka kwa mbavu yako alafu unaogopa warembo.
Sikia, nyoke huko mnyonge wao tu. Unajua?
Nyoke na anaogopanga warembo bana. Nyoke unaogopa skirt kusema ukweli.
Si tunyamazeni tusome guys.
Tunyamaze nini kama unataka kusoma soma ukiwa hapo peke yako sawa sawa? Si acha tupige kazi yetu, si ni kuongea, kazi yako ni kuandika noisemaker. Kwa hivyo fanya kazi yako. Furthermore hata tukisoma si kila mtu atapata kazi ya maana. Si ndio?
Ndio.
Wewe soma ukuwe professor. Mimi kwanza naonanga nikiwa dingo nikigrow up walai. Si kila mtu anafanya kazi. Form 2. Form 2. Hey, majamaa chekini form 2 ameingia class yetu anatushtua. Haya ya. Form 2.
Form 2 unaingiaje class ya maform 4 bila kujiintroduce kwa mlango?
Nimetumwa.
Hata kama umetumwa huwezi jiintroduce kusema ukweli. Alafu umesikiza footsteps ni kaza dep. Mimi nasikia tu mimi nadhani dep anaingia kumbe ni kiform 2. Atumetumwa. Hata kama umetumwa, tulisemaje kwa dom? Tulisema kwa dom kama wewe ni form 1 ama form 2, ukiingia form 4 unajiintroduce nje.
Lakini si
Lakini toka hiyo introduce faster. Lakini ingia bila kujipiga hapa introduction hapo. Sema jina yako na mbona umekuja kwa hii class yetu?
Naitwa John Wambua na nimetumwa na principal.
Kumbe hata ni Mkamba.
Wambua John, umetumwa na Prince ufanye nini kwa daro yetu?
Nichangishe pesa ya mazishi ya KADUSKO.
Form 2.
Yes.
Atumesema?
Nimetumwa na Prince nichangishe pesa ya mazishi ya KADUSKO.
Mazishi ya Acha ufala ale, kuna ulizia swali gani unauliza pia wewe?
Kwani KADUSKO umekufa? Na mbona Prince tumeaka ka form tu kakuja kuchangisha pesa ya mazishi yako?
Ai, ama labda si mimi, juu mimi si niko uhai majamaa.
Sio wewe aje. Kwa hii daru si wewe ndo KADUSKO. We, si wewe ndo KADUSKO.
Si wewe ndo KADUSKO. Ni wewe.
Ni mimi?
Ni wewe.
Form 2.
Yes.
Hebu ingia ndani. Na simama hapo, simama hapo mbele. Nikuulize. Uko sure umetumwa na Prince kuja kwa hii klasi yetu uchangishe pesa za mazishi ya KADUSKO?
Ameniambia niende kwa kila class, lakini nianze na hii class juu KADUSKO ni wa hii darasa.
Ai majamaa. Bwana Prince atume huu form 2 achangishe do za mazishi yangu na niko uhai. Si niko uhai?
KADUSKO, maybe umekufa na hujui.
Eh?
Hey.
Inaweza kuwa nimekufa na sijui majamaa. Juu mimi nakuanga tu nimekufia demo. Niko hai kweli? Hebu nishike nyeke. Hebu nishikeni.
Nyama.
Kajasona hebu nishike leko.
Ama lakini wasi. Mimi naona KADUSKO utoke uende kwa huyo prince umuulize mbona form 2 anachangisha do ya mazishi yako na wewe uko uhai.
Baba hapo prefect tuko na ukweli. Nafanya niende kwa ofisi ya Prince nimuulize mbona atuma form 2 achangishe do mazishi yangu na niko uhai. Juma tena ananichanganya.
KADUSKO tu confirm before ni change.
Wewe usijaribu kuchanga, unasikia?
Sawa.
Prince achangishaje do za mazishi yangu? Hivyo acha. Ama nimededi. Naweza kuwa walking dead. Na ushtuki kumaanisha. Na sipindi na ukuta kumaanisha mimi si spirit. Wewe uko sure umetumwa na Prince achangishe do ya mazishi yangu?
Amenituma.
Uko sure?
Niko sure. Nani wa kwanza kuchangia mwenda zake, na pia Prince amesema unaweza weka kwa pochi.
Ng'ombe.
Wewe KADUSKO, what are you doing?
Ai. Mwalimu, kwa hivyo unaniona? Hey, so mwalimu, you can see me. That means I'm not a spirit. Mwalimu, if you can see me and I'm not a spirit, mbona utume form 2 kwa klasi yetu achangishe pesa za mazishi yangu kusema ukweli na niko uhai? Mbona?
Hiyo ilikuwa tu mbinu ya kukufanya ukuje kwa ofisi yangu. Because usually when you misbehave, huwa natumana uambiwe ukuje kwa ofisi yangu, but unatoroka. Unatoka shule and then you come back with your mother because she is part of the board of management, anakutetea, alafu unakosa kupata punishment. Lakini leo hauna bahati. Leo ni mimi na wewe. Umesikia? Secretary.
Yes, sir.
Unaweza nifungie hiyo mlango upande wa nje? Nifungie hiyo mlango upande wa nje. Ah, thank you.
Ai, mwalimu, mbona umesema mlango ifungwe na nje na kusema ukweli sija misbehave? Ama ni penye nimeingia kwa ofisi yako bila kubisha mlango. Kama ni juu hiyo is because I just wanted to confirm if I'm a spirit, mwalimu. Kama ni juu, I'm really sorry for that, sir. Pole.
Huja misbehave?
Sija misbehave mwalimu. Nashindwa hata nimefanya.
Kwa hivyo ni mimi nakuwekelea. Mimi ndio nakuwekelea, si ndio?
Mwalimu, lazima ikuwe unaniekelea saa because nashindwa nimefanya ni what have I done, sir?
Hebu nikuulize hivi, eh? Mbona ulisneak shule ukaenda kwa shule ya wasichana kuwasumbua? Kusumbua wasichana wa wenyewe, eh? Ama ulidhani sitajua? You thought I could not find out?
Atisha kusema kweli ni venye nilisneak nikaenda kuomba bairo Kanungo Girls.
Ati ulikuwa umeenda kuomba bairo?
Yes, nilienda kuomba bairo juu najua siko na bairo, alafu nimezunguka shule mzima hakuna mtu ako na bairo mbili. So nikaona ni sneak niende Kanungo Girls niombe bairo alafu nikuje niandike notes.
Kama ulikuwa umeenda kuomba bairo, Mbona nimekuona kwa CCTV camera footage ukiharass wasichana wa wenyewe? Eh? Nimekuona kwa CCTV camera footage ukiharass wasichana wa wenyewe.
I'm really sorry.
Eh?
Sir, pole mwalimu, haitajirudia tena. I'm sorry.
Ati umeenda kuomba bairo?
Ni walikuwa wananinyima nikajipata nimeshika mmoja mkono sasa.
Shika meza.
Eh?
Shika meza.
Meza nimeishika mwalimu.
Haya, shikilia hiyo kiti.
Eh?
Nimekwambia ushikilie hiyo kiti.
Mwalimu, nimeishikilia.
Shikilia vizuri.
Nimeshikilia mwalimu.
Kadusko, yani instead ya kusoma umeamua utakuwa ukikuja huku una sneak shule, unaenda shule ya wasichana unawaharasi, si ndio?
Ni bero nilikuwa nimeenda kuopa.
Eh? Unaenda kuomba bairo nini?
Ai!
Eh? Kuharasi wasichana wenyewe.
Pole sitarudia. Ai!
Shikilia hiyo kiti vizuri.
Nimeshikilia mwalimu. Ai! Mwalimu, ai!
Nimekuambia wewe, mbona unaachilia hiyo kiti?
Haitajirudia mwalimu. Nimeshikilia.
Usiachilie hiyo kiti.
Nimeikamata mwalimu. Wai, mwalimu unanigongea.
Achilia hiyo kiti. Eh? Nimekuambia leo ni mimi na nani? Ni mimi na nani? Shikilia wewe.
Mwalimu unanigongea. Ai, ai, mam!
Hiyo. Unaachilia, unaachilia.
Nimeshikilia mwalimu.
Mama yako hata kusaidia
Ai!